Bila shaka ulitizama mechi ya fainali Kombe la Mapinduzi kwa maana ya NMB Mapinduzi Cup ambalo limekwisha kumalizika pale Zanzibar na Young Africans kutangazwa rasmi kuwa mabingwa wa kombe hilo mara baada ya kuwa wameitoa Azam Football Club kwa penati 5-4. Na moja kati ya tukio ambalo lilitokea ndani ya uwanja ni kadi nyekundu upande wa Azam, lakini pia faulo ambayo alicheza Ibrahim Bacca, Ibrahim Hamadi Bacca, beki wa Young Africans kwa mchezaji wa Azam ambapo alimpiga kiwiko, adhabu ambayo kwa kawaida Bacca alistahili kadi nyekundu, lakini inaonekana refari hakuona lile tukio vizuri. Sasa mara baada ya mechi kutamatika, upande wa Young Africans kupitia kwa rais wa Young Africans Engineer Hersi Said na Ali Kamwe vile vile wameweka wazi kwamba watamuita mchezaji Ibrahim Bacca kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye kuhusiana na mwendelezo wa matokeo yake mabaya ambayo amekuwa akiyafanya uwanjani, ili tu kuweza kumweka sawa kuelekea mechi za kimataifa kwa maana klabu bingwa barani Afrika, ambapo Young Africans wanakwenda kukutana na Al Ahly kutokea pale kutokea huko Uarabuni. Unaona sasa kama ukikutana na Al Ahly alafu bado ukawa unacheza follow kama ambazo anacheza Bacca, maana yake ni kwamba inawezekana Al Ahly wakazitumia zile pale kama faida, kwa maana kwamba wakaweza kumzonga zonga Ibrahim Bacca, akaingia mkenge akafanya faulo kama ambazo amezoea kuzifanya, kama ambavyo tulishuhudia kwenye mchezo dhidi ya Azam, na mwisho wa siku kinachofuata ni kadi nyekundu, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine linaigharimu timu hasa katika michuano mikubwa, ukizingatia Ibrahim Bacca ni moja kati ya wachezaji ambao ni tegemeo ndani ya kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo Bacca naweza nikasema ameitwa kikaoni na Young Africans kwa ajili ya kwenda kuirekebisha tabia yake. Lakini nikukumbushe tu kwamba Ibrahim Bacca sio mara yake ya kwanza kucheza faulo mbaya. Hata kwenye michuano ya AFCON kuna baadhi ya mechi ilikuwa unaona kwamba oya, mbona kama Bacca anaweza akaigharimu timu kwa maana kwamba akalamba umeme alafu wachezaji wakabaki pungufu. Lakini yote kwa yote naamini kama viongozi wa Young Africans watazungumza naye kama ambavyo wameahidi wao wenyewe, basi inawezekana kwa namna moja ama nyingine kama mshtua pia Ibrahim Bacca kwamba bana, mpira ni mchezo wa kiungwana na wala sio masumbwi, wala sio ndondi, kwa maana kwamba mikono inakuwa inahusika, ule ni mpira wa miguu peke yake. Vipi wewe unamzungumziaje Ibrahim Bacca na mwendelezo wa matokeo ambayo amekuwa akiyafanya uwanjani? Niandikie hapo kwenye eneo la kutolea maoni na mambo yote yatakwenda vyema zaidi.